Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa ni shida balaa zito. Watu wanadai kwamba amemaliza kabisa au amemaliza kabisa wasanii wote ambao wametoa ngoma kwa mwezi huu hapa wa Januari so far, yani mpaka hivi sasa. Watu wamekuwa wakidai kwamba bwana views wamekuwa ni shida, yani views wameshuka sana huko YouTube. Unakuta msanii anaposti ngoma inasota kishenzi, alafu haipati views wowote, yani views wanakuwa wako chini, yani views wako low. Sasa this time around ni kwamba kwa mwezi huu hapa wa Januari bwana tumeona wasanii kadhaa wametoa ngoma kadhaa. Kwa mfano tumemwona Rayvanny alitangulia kuachia ngoma ya video ya Rara. Ana video yake inaitwa Rara. Nadhani unaifahamu bila shaka, moja kati ya video ambazo kiukweli ni video kali, nimeitazama, lakini katika upande wa mapokezi hayakuwa mazuri kama tulivyokuwa tunatarajia. So video hiyo bwana, kiukweli kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba imebuma kwa sababu mpaka leo hii ina siku 10 lakini haijafikisha views milioni. Wakati hapo zamani ilikuwa ni kwamba wasanii wakubwa kama hawa wakiachia video huwaga zinafika milioni kiurahisi sana ndani ya masaa 24 au 23. Sasa Rayvanny baada ya kuona hivyo akaachia Harmonize akaja akaachia ngoma akiwa yuko na Killy. Killy bwana ameachia ngoma na Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe ambayo ilitoka audio hapo zamani, ambapo ilichelewa sana kutoka video, watu walitoa sana malalamiko, akiwemo Abdu Kibanga, moja kati ya wadau wa Konde Gang, amekuwa akilalamika sana kwamba ni vyema Konde Gang wangetoa video ya wimbo huo wa Ni Wewe kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali sana, imefanya vizuri hapa Bongo, ina view streams ni nyingi, Audiomack streams ni nyingi, Boomplay na pia vile vile views walikuwa ni wengi katika upande wa audio vision ambayo ilipostiwa YouTube. So aka request kwamba ingekuwa vyema kama Konde Gang wangelizingatia swala la kuachia video ya wimbo huo, na of course bwana mwaka huu wakatanguliza video ya ngoma hiyo, ambapo video hiyo bwana imefanya wonders. Japokuwa kama nilivyosema kwamba views wameshuka sana sasa hivi YouTube, kila mtu anaiposti video, video haipati views wengi. Sasa hii ngoma bwana imefanya maajabu kwa sababu ndani ya siku moja ngoma hii imegonga views milioni 1. Mpaka hivi leo ninavyosema video hiyo ya Ni Wewe ya Killy featuring Harmonize Konde Boy imefikisha views zaidi ya milioni 1,300,000 huko YouTube. Sasa kwa upande wa Rayvanny, yeye ngoma yake hii hapa ya Ni Wewe, ngoma ya Ni Wewe ya Killy na Harmonize imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye ngoma yake ya Rara mpaka leo hii haijafikisha views, haijazidi views 600,000. Lakini ukirudi kwa upande akaachia tena video nyingine sasa baada ya Ni Wewe kutoka, akaachia video nyingine ambayo amemshirikisha bidada anayekwenda kwa jina la Abby Chams, ni kwamba ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Stay. Hiyo Stay imebuma bwana pia, ina siku 2 na views 241,000, kitu ambacho watu wamekuwa wakimsema sana Rayvanny kwamba mwaka huu ameanza vibaya, ngoma zake akiziachia huko YouTube zinabuma, na ukizingatia ni kwamba ngoma ya Harmonize na ngoma ya Killy na Harmonize imepostiwa katika YouTube page ya Killy na imepata views hao niliokutajia, yani imepata views hao niliokutajia zaidi ya milioni ndani ya siku moja, na wakati page ya Killy ya YouTube bwana ina subscriber wachache tu 146,000, lakini page ya Rayvanny ina subscriber milioni 3, lakini ngoma zake zinabuma. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba nini kimemkuta Rayvanny, mwaka huu ameanza vibaya. Sasa huko mitandaoni watu wamekuwa wakimzungumzia sana. Kwa mfano Karima Story amempongeza sana Harmonize na kusema kwamba bwana nyie, Harmonize ni wa moto, views ni wa shida sana sasa hivi, lakini ngoma yake imeshagonga milioni ndani ya siku moja. Akapiga na screenshot ya ngoma hiyo ya Killy featuring Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe official video ikiwa na views zaidi ya milioni 1,300,000 huko YouTube. Lakini pia vile vile bwana Abu Kibanga hajabaki nyuma, na yeye pia bwana amekuja na video, ameposti video akiwa anacheka. Tunafahamu kwamba bwana Abu Kibanga amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Harmonize na Konde Gang nzima, na amekuwa akikosoa sana WCB. So this time around bwana Abu Kibanga amerecord video akiwa anacheka, kitu ambacho kimemkuta Rayvanny.
Ambapo anadai kwamba Rayvanny ameachia ngoma ya Stay imebuma na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Abu Kibanga bwana amekandia sana kuhusiana na hiyo situation, na watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue jinsi ilivyokuwa. Ni kama vile watu wamekuwa surprised kwa namna moja au nyingine kuona kwamba wasanii wao bwana wakina Harmonize, Konde Boy wanaachia kazi alafu hazifanye vizuri, kitu ambacho sio cha kawaida. Sorry, wakina Rayvanny wamekuwa wakiachia kazi alafu hazifanye vizuri, kitu ambacho sio cha kawaida. Ukiangalia huku Killy ameachia kazi akiwa na Harmonize na ngoma imefanya maajabu. So Abu Kibanga amezungumza hapa, nataka umsikilize kidogo Abu Kibanga mwenyewe alivyokuwa analizungumzia swala hilo.
Unaambiwa hakuna cha kustay wala kukaa. Watu wanagaragazwa huko YouTube. Yaani nyimbo zote za Baba Paula ukichanganya views wake hawafikii nyimbo moja tu, yani wewe ya mwanangu Killy. Mambo ni mrefu haya. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abu Kibanga bwana amesikika akisema. Amemkandia kwamba Stay hakuna cha stay wala nini, it means kwamba Stay ni moja kati ya ngoma ambazo ameziachia Rayvanny mwaka huu, lakini zote ukijumlisha views ya wafiki ngoma hawaifikii ngoma ya Killy kwa views huko YouTube. Kwa hiyo ni kitu ambacho Abu Kibanga bwana amefurahishwa nacho na amekuja akizungumza kama hivyo ulivyomsikia akimkandia Baba Paula akiwa anamaanisha Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ndiye mtu ambaye ana date na Paula hivi sasa. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu, ambapo yeye mwenyewe Abu Kibanga hapo chini katika comment, katika caption ya hiyo video ameandika bwana, kila kona ni wewe, mji umechafukwa na official Killy, tuendelee kulicheki goma letu pendwa, na hivi leo ni weekend. Haya bwana, tutakutana baadaye. So watu wamekuja kuweka hapo maoni yao. Young Father 255 amesema kwamba bwana poa mwanangu, baadaye ngoja nikaangalie tena hiyo video. Rizi wa Kishua amesema bwana, kiukweli na kutoa na akatoa nyingine ili Zuchu amsaidie huko YouTube. Of course kama ulikuwa hujui bwana, ukiachana hizo ngoma mbili za Rayvanny ambazo zimebuma, Stay na Rara, Rayvanny bwana kaachia tena video nyingi, kaachia tena ngoma nyingine akiwa ameshirikiana na Zuchu. Zuchu sasa hivi bwana yuko on fire kwa sababu kuna hizi skendo zake za matusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Rayvanny ameona afanye naye ngoma haraka haraka ili aweze kupita na hiyo na huo upepo. Lakini ngoja tusikilizie hali itakuwaje. Lakini all in all, hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wamekuwa wakizungumza sana huko mitandaoni na kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake. Ngoja nikusomee hapa comment nyingine. Huyu hapa anaitwa huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana hii ni aibu. Huyu anaitwa Tahara Mohamed. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli napendaga sana unavyomlizaga na haya bwana baadaye. Huyu anaitwa Jafet Manyusi. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Noja Noja underscore amesema kwamba bwana haya bwana baadaye. Huyu hapa amesema oya mwanangu ulikuwa ina maana, ulikuwa una maana sana kusema goma liachiwe na limeachiwa, sio poa, na nimekuelewa sana Abikonde. Huyu anakwenda kwa jina la Alfana underscore 450. So hizo ndo comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo situation ambayo nimeiongelea. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.